Mambo vipi?
Eh bwana, poa, inakuwaje?
Good kabisa, naona nembo job.
Mtazamaji wa NasoTv, mambo vipi?
Yeah, kama kawaida yangu yani, miaka yote ndio hivi nilivyo yani.
Mambo ni mengi hapa baada ya group stage kupangwa, ambapo Yanga ameweza kupangwa na timu kubwa, kundi ambalo kiukweli limeweza kunyongonyesha watu wengi sana wanaopenda soka nchini Tanzania na hususani mashabiki, lakini pia baadhi ya wachambuzi wameweza kuzungumzia hili grupu D, grupu ambalo ni Al Ahly, lakini CR Belouizdad, lakini kuna Young African, Medeama Sports Club ya Ghana. Bana, Jemedari Saidi kama kawaida yake huwa hachoki kuponda au kuzungumza kile ambacho anakuwa anakiona kwa Yanga na namna ambavyo timu ya Yanga yeye anaichukulia. Ameweza kuandika kama ifuatavyo: Return of the Champion imekutana na Kigingi. Yanga wameangukia kwenye kundi gumu kweli kweli, ila kwenye soka lolote linaweza kutokea. Anakuja kama kocha wa CR Belouizdad NB nakubaliana kundi gumu. Baadaye msije mkasema wamepata mteremko kama kwenye shirikisho. Hapa kidogo ameshindwa kuzungumza namna ambavyo huwa anazungumza. Huyu ni official Mohamed TZ ambaye huyu ni shabiki wa Simba Sports Club. Anakuambia hili sio kundi gumu. Gumu ni kundi la kawaida sana tu jemedari. Mwisho wa siku itavuka, mtasema timu alicheza nazo zimeshuka kiwango. Mwingine anakuambia nafasi iliyopo atabaki hapo hapo. Habari imekwisha utopolo. Mwingine anasema maoni ya kichambuzi wapinzani Simba ndiye aliyekutana. Huyo ameweza kuchambua namna ambavyo yeye ameona, lakini anakuambia marehemu alikuwa na mdomo sana, ila hakuna namna, apumzike tu kwa amani. Haya ni maneno ya mashabiki, lakini mwingine anakuambia labda nikukumbushe tu Al Ahly sio Marumo, huyo ni bingwa wa Afrika mara 11, ndugu mheshimiwa Utopolo. Haya ni maneno ya watu ambao wanaiogopa grupu hili, grupu D ambalo limepangwa na majiant wa Afrika. Nini maoni yako baada ya kupata taarifa hii? Tuandikie upande wa comment. Wewe kama ni shabiki wa Young Africa, lakini pia mdau wa mpira wa miguu nchini Tanzania, tuandikie kwamba hapa nini ambacho watakwenda kukipata Young Africa. Na ndo mwana kulitafuta mwana kulipata. Naitwa Bira.